Kama ulishangazwa na kilichotokea katika viwanja vya Mnazi Mmoja Zanzibar baada ya kukutana na chopa ambayo ilishuka na kubeba mgonjwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja hapa visiwani Zanzibar, fahamu tu kwamba ilikuwa ni agizo la kilazima la kuwapa huduma ya wagonjwa waliokata bima dola 44 ambayo imekuwa ikitekelezwa na shirika la bima Zanzibar, shirika la serikali. Na nikukumbushe tu, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amewahi kuzindua hii bima ya majanga
kwa watalii waingiao nchini, ambapo mara kadhaa tumeona matukio ya ajali kwa raia wa kigeni ambao wanaoingia nchini hukutwa na matatizo mbalimbali ikiwemo kugongwa na bodaboda ama kupata ajali pindi wanapokuwa kwenye mizunguko yao.
Siku ya Jumapili ya tarehe 22 ya mwezi huu kulikuwa kuna taarifa Zanzibar juu ya raia wa Kenya ambaye aliyepata changamoto ya kiafya ambapo alilazimika kulazwa kwenye moja ya hospitali visiwani Zanzibar kwa ajili ya matibabu, ambapo hali ya mgonjwa huyo haikuwa inaendelea vyema kiafya, ambapo alisafirishwa kwenda Dar es Salaam, ambapo serikali ya Zanzibar iligharamia matibabu kupitia bima lazima inayotekelezwa na shirika la bima la Zanzibar. Na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa kama ulikutana video hiyo ambayo wengi wao ilikuwa inawashangaza kujiuliza nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Hizi ni ripoti za OTV hapa Zanzibar. Mimi ni Tosetizday.